Mbele yenu tuko na mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam, wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Atatueleza jambo kubwa ambalo limetuleta hapa siku ya leo, na baada hapo nafikiri mengine yatafuatia. Naomba nikukaribishe mheshimiwa.
Asante. Kwa jina naitwa Hadija Ali Said, ni mwenyekiti wa JUMUIYA ya WAZAZI ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Na mkoa wa Dar es Salaam, JUMUIYA ya WAZAZI tumekuja na mpambano wa hamasa wa mchezo wa mpira unaitwa Wazazi Super Cup. Na hii ndio leo tumekutana hapa katika viwanja vya Karimjee. Nia na madhumuni ni kukabidhi kanuni za michezo hii kwa kamati zetu za wilaya za michezo, lakini pia kukabidhi kanuni hizi kwa makatibu wa wilaya wa JUMUIYA ya WAZAZI katika wilaya zote tano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na tayari kwa kuanza rasmi mashindano haya ya Wazazi Super Cup ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na nia na madhumuni ni kuleta hamasa, kuinua uhai wa jumuiya, kukuza mahusiano. Lakini JUMUIYA ya WAZAZI ni moja ya jumuiya ambayo inadili na elimu, malezi, afya, uchumi na mazingira. Ni jumuiya ambayo inakwenda moja kwa moja kuhusika na jamii husika. Kwa uwe mwana CCM usiwe mwana CCM, ni sehemu ya JUMUIYA ya WAZAZI. Na Wazazi Super Cup kauli mbiu yetu inakwenda wazazi twendeni mtaani kulea wanetu, kuna mmomonyoko wa maadili, na sisi dhamana yetu kama JUMUIYA ya WAZAZI ni kuhakikisha tunadili na malezi na kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa kutoa elimu iliyo chanya na malezi chanya kwa wazazi na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa Wazazi Super Cup inakuja na kauli mbiu wazazi twendeni mtaani kulea wanetu. Lakini nimeambatana na naimu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya wajumbe wa kamati ya mkoa, kamati ya michezo, utamaduni na mazingira ya mkoa. Kamati hii imeteuliwa kikanuni ambayo imepita katika kamati ya utekelezaji, baraza la mkoa la wazazi na kuridhia majina haya, na mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo ni nguli wa michezo hii SHAFFIH DAUDA. Kwa hiyo niwakaribishe sana, asanteni sana, tunaomba ushirikiano wenu muweze kuipaisha Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Nia na madhumuni kuleta hamasa, kuongeza mahusiano, kujenga jumuiya yetu na kuhakikisha tunalea watoto wetu katika misingi iliyokuwa bora. Asanteni sana.
Okay.
Kuna kata ambazo zimeshaanza kufanya mchezo wa Wazazi Super Cup, lakini mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 tunataka Dar es Salaam yote. Dar es Salaam ina kata 102. Kwa kata zote za Dar es Salaam mpaka inapofika tarehe 20 mwezi wa 5 hiyo imeanza mchezo huu wa Wazazi Super Cup za kutafuta timu za kata, na timu hizi za kata zitaenda kushindana kupata timu ya jimbo. Na Dar es Salaam tuna majimbo 10. Kwa hiyo tutapata timu 10 kutoka katika majimbo haya 10 katika wilaya hizi 5, kuhakikisha sasa zile timu 10 za majimbo ndio zinazoingia katika mchuano wa Wazazi Super Cup ambao utafunguliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 6 2023, ndio itakuwa siku ya ufumbuzi na kuanza ligi ya mkoa ya timu hizi 10 za majimbo.
Faida gani hasa ambazo wazazi wanaenda kukutana nazo kupitia taifa nini Wazazi Cup ambao inakaribia kuanza?
Faida ni kubwa. Moja, faida ya kuhakikisha JUMUIYA ya WAZAZI inajulikana na inajulikana kazi yake. Lakini pili, kwenda kuongeza mahusiano kati ya jumuiya na chama, lakini kati ya jumuiya na wananchi wetu. Sisi viongozi wa chama, lakini pia viongozi wenye dhamana ya serikali ikiwemo madiwani, ikiwemo wabunge, ni wa Chama cha Mapinduzi. Nia na madhumuni kuhakikisha kutengeneza mahusiano mazuri kati ya viongozi hawa na jamii tunaoishi. Sisi tunaongoza lakini tunaishi katika jamii husika. Muhimu kwenda kutengeneza mahusiano yaliyopo chanya katika jamii yetu. Kwa hii ni faida ambayo tunaweza kuipata, lakini pia vile vile kama Chama cha Mapinduzi tutaleta hamasa na kuongoza na kuongeza idadi ya wanachama katika jumuiya yetu na idadi ya wanachama katika chama chetu cha Mapinduzi.
Je, Wazazi Super Cup itahusisha vijana ama watoto wa umri wa kuanzia miaka mingapi hadi mingapi?
Jumuiya ya wazazi ni kapu katika moja ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi, na kapu hili maana yake kuwa na umri wa miaka 18 mpaka kufa kwako unakuwa mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Lakini ukiwa UWT ambayo jumuiya ya wanawake, maana yake ukiwa mwanamke ndio unakuwa mwanachama wa jumuiya ya wanawake. Lakini jumuiya ya vijana ukiwa na chini ya umri wa miaka sikosei 30 unakuwa mwanachama wa jumuiya ya vijana. Lakini jumuiya ya wazazi ni jumuiya inayobeba vijana, akina mama, wazee mpaka mwisho wako. Kwa kusema haya, mimi nasema hata wewe uliyeniuliza swali ni mmoja wa jumuiya ya wazazi. Kwa karibuni sana.
Okay,
Mimi natamani kufahamu zawadi kwa mshindi, lakini pia inatarajiwa kufanyika kuishia lini, yani final yake itakuwa lini, mwisho wake utakuwa lini, na pengine mshindi atapata zawadi gani?
Mshindi wa Wazazi Super Cup katika ngazi ya mkoa, awali tulitangaza zawadi, lakini leo tunakuja kutangaza zawadi iliongoza baada ya kuona hamasa ni kubwa. Zawadi ya mshindi wa kwanza atapata kikombe, atapata medo ya gold, lakini atapata na milioni 5. Mshindi wa pili atapata ngao na medo ya silver, lakini atapata na milioni 3. Na mshindi wa tatu atapata milioni 1.5. Milioni 1.5.
Viwanja ni viwanja gani ambavyo vitakuwa vinatumika kwa ajili ya mashindano?
Mpaka sasa hivi kamati ya michezo yanaendelea kuratibu vichezo ya viwanja ambavyo vinaweza kutumika. Itakapokuwa tayari, nafikiri kamati ya michezo ya mkoa itatangaza rasmi viwanja ambavyo vinaweza kutumika.
Okay, naomba tuambie kuhusiana na nguvu ambayo mnaiona ipo kwenye michezo kuweza kufikisha hili katika jamii ama lengo lenu kuhakikisha kwamba linafanikiwa.
Ni dhahiri kwamba Tanzania sasa hivi michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu, una hamasa kubwa sana. Na kwa kuliona hilo, tunaunga mkono juhudi ya rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Anatoa dau kila siku katika mchezo wa watani Simba na Yanga, lakini hata mchezo unaoendelea sasa hivi ambao vilabu vyetu vinacheza, kumepewa zawadi za magoli, ukipata kuka milioni 5, sasa hivi tumepandishwa milioni 10. Kwa hamasa ni kubwa, na kama nilivyosema hamasa ya michezo ni kubwa, lakini tunaenda kujenga mahusiano. Tunaenda kujenga mahusiano na sisi jumuiya ya wazazi. Kwa kuliona hilo, tunamshika mkono mia ya mia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulifanya hili kwa vitendo. Niseme tu kwamba Jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam ina kamati ya michezo, lakini kuna kamati za michezo katika ngazi ya wilaya. Na katika ngazi ya wilaya niwahakikishie kamati yangu ya mpira wa miguu katika ngazi ya mkoa ina wakongwe, ina wachezaji mpira zamani akina Hamza Maneno, kuna kina mwenyekiti wao Sadi Kimji, kuna SHAFFIH DAUDA na kuna wengine nisiowataja watanisamee, kuna Wambura, Michael Wambura. Lakini kamati ya Temeke kuna mzee Sande Manara ambaye yuko mwenyekiti wa kamati hiyo wilaya Temeke. Kwa hiyo niseme kwamba mchezo huu una hamasa, niwape moyo wananchi wa jumuiya, wazazi, wanachama wajitokeze kwa wingi michezo hii itakapoanza, watupe support. Asanteni sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi alivyotoka kuelezea mashindano, mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa, na haya mashindano tunayaratibu kufanyika katika level ya mkoa kuanzia kwenye kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Watacheza katika level ya kata, katika kila jimbo itapatikana team combine, kwa sababu wanapocheza katika level ya kata kuna wataalamu kule, makocha ambao wanachagua timu bora walio perform vizuri kwenye timu za katika level ya kata kutengeneza timu ya jimbo. Dar es Salaam ina majimbo 10, kwa hiyo kila jimbo litakuwa na combine ambayo imetokana na mashindano ya kata. Baada ya kupatikana timu ya jimbo ndio tutakuja kuzindua rasmi mashindano katika hatua ya mkoa ambayo itajumuisha majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Itagawanywa kwenye makundi mawili, timu 5 5, na watacheza league ya mkondo mmoja, then wawili ambao watakuwa na pointi nyingi juu watafuzu kwenda hatua ya nusu finali. Kwa maana mshindi wa kwanza kundi moja, mshindi wa pili kundi lingine, na mshindi wa kwanza kundi na mshindi wa pili kundi lingine, then finali, alafu mshindi wa tatu, then anapatikana bingwa kwa mwaka huu 2023. Hayo ndo mashindano, zawadi zimeelezwa.
Kuna wajumbe wenzangu, yuko Daudi Kanuti, nafikiri wote tunamfahamu, katibu mkuu wa chama cha soka wa wilaya Ilala, ambaye pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Tupo na Frank Mchaki, katibu wa chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA, mjumbe pia wa kamati ya mashindano ya DRFA. Hao wote ni ndugu kaka zetu wenye uzoefu mkubwa. Unapozungumzia mashindano Dar es Salaam, huwezi ukafanya mashindano bila Mchaki, bila Kanuti. Pamoja na kaka yetu Hamza Maneno, mchezaji wa zamani kabisa, nafikiri wote mtakuwa mnamkumbuka huyu. Yeye ndo yupo hapo.
Yupo hapo nyuma yako.
Yeye ndo katibu wa kamati yetu ya michezo ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Sadi Kimji. Yeye ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya michezo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuratibu wa mashindano, mimi na wenzangu, kuona yanafika malengo ambayo yamewekwa na JUMUIYA ya WAZAZI ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Ni fursa ambayo unaifungua tena nyingine. Umekuwa na experience kubwa sana kwenye mpira huu. Wito wako upi kwa vijana kuitumia kama nafasi ya kufikia ndoto zao?
Cha kwanza kabisa, mimi mara zote nikikutana na hadhira kama hii huwa nasema kwa sababu jambo tunalifanya linatoka kwenye mioyo yetu, ni jambo ambalo tunalipenda, basi manake ukilifanya jambo kwa muktadha huo unaweka uzalendo kwanza mbele. Na ukisikia lengo kubwa ni kutukutanisha wote, na mimi kama mmoja kati ya waumini wa kufanya hizi kazi za kusaidia jamii, nilipopata taarifa ya kuteuliwa kwenye kamati nilifurahi, nikasema nitakuja kuwa sehemu na wenzangu kuhakikisha tunalifanya hili jambo, kwa sababu mwisho wa siku linaleta athari chanya katika jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana ni kuendelea kusupport initiative kama hizi, ni zinatusaidia sana kutuweka karibu na watu, lakini inatusaidia zaidi kuisaidia serikali ambayo inapambana sana kuleta amani mtaani huko na kusaidia kutengeneza fursa, kwa sababu mashindano yakifanyika, naamini wale vijana ambao wana uwezo wataonekana kwenye platform za juu, kwenye mifumo rasmi ya timu ambazo katika mkoa wa Dar es Salaam zipo ligi daraja la 4, daraja la 3, daraja la 2, daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Juzi Dar es Salaam imepanda JKT, wamepanda Cosmopolitan, wamepanda Kiluvya. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake fursa zimezidi kufunguka. Hiyo ni kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Vipi lakini ukitizama mwamko kwa ujumla mpaka hivi sasa?
Mwamko ni mzuri mzuri, na unaweza kuona namna ambavyo baada ya media kupata taarifa namna walivyokuja kwa wingi, inaonyesha kwamba hili jambo tayari lipo kwenye masikio ya watu wengi, na kinachotakiwa ni kuomba tu huu mwitikio ambao leo umetokea kwa media uendelee pia kwenda viwanjani kufuatilia mashindano na kuripoti kwenye vyombo vyetu ili yazidi kupata hamasa na lile lengo lililowekwa liweze kufikiwa.
Fupi sana niseme kwamba kanuni ziko tayari na tagaiwa leo kwa wenyeviti wa wilaya, wazazi, ili tukatekeleze, na kila kitu kiko ndani. Na in fact ni kanuni ndogo za mashindano, lakini kwa sababu mashindano yana kibali cha DRFA inabidi zinatumika kanuni za FA katika kusimamia mashindano haya. Kwa hiyo kanuni ziko ndogo za maboresho kama zawadi na mfumo wa mashindano, lakini kanuni tutakazotumia ni kanuni za FA katika mashindano haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.